Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu Waislam na wasikilizaji, bila shaka saa hii ni wiki moja imeshapita baada ya audio yangu ya kwanza niliyotoa inayofungamana na Muhammad Mafuta. Na kwanza nilipendelea tumjue Muhammad Mafuta ni nani, na bila shaka kwa yule ambaye kwamba amesikiliza audio iliyopita ameshajua sifa za Muhammad Mafuta. Tu nikikamilisha sifa yake ya mwisho ni kuwa Muhammad Mafuta anasifika na sifa ya kuwa idha khasama fajara, akigombana na mtu bila shaka hajali kufanya uovu wowote kwa kumsingizia yule mtu na kumbandikiza majina ambayo kwamba sio mazuri wala hayamstahiki. Na bila shaka ili usadikishe haya ambayo kwamba ninayesema mimi, imewahi kutokea ugomvi baina yake na kamati ya suluhu ambao kwamba ni upande wao hawa matalafi, na yeye akapata ujasiri ya kuwaita hawa kamati wa kufanya suluhu pindi hawa matalafi wanapokosana, akawaita majitu na akawaita pia watu wa khiana na watu wa talbis.
Kutokana na nasaha za ndugu zangu kupitia vikao vya nasaha tulivyovikaa, na hususan nasaha za kaka yangu shekhe wangu Abul Fadhl juu ya kadhia zinazoendelea katika safu yetu zilizosababishwa na maneno niliyozungumza kwenye hutuba yangu ya Ijumaa dhidi au kinyume na lajnatu al-islah au kamati ya usuluhishi, kama vile kuwaita wao majitu, watu mafisadi na watu wenye khiana. Kwanza nitazifuta kauli zangu dhidi yao, na usahihi ni kuwa wao ni ndugu zetu walio bora na si mafisadi wala si wenye khiana, wala sio sahihi kuwaita wao ni majitu.
Ikiwa yeye ameweza kuwaita watu hawa ambao kwamba ni kamati ya suluhu ambao kwamba ni manhaji moja na yake, bila shaka hii ni dalili tosha kuonesha huyu mtu akigombana na yoyote hajali kumbandikiza jina lolote au kumuita mtu jina lolote, hata kama ni ovu na hata kama ni dhulma. Na hii si sifa ya mtu ambaye kwamba yuko ala minwali salafi umma, kwa barabara ya salaf wa umma, barabara ya masahaba, kuwa anasifika nayo, hasa huyu anayedai kwamba yeye yuko katika manhaji salafi na uhalisia wa mambo yeye ni talafi, si salaf, ni talaf anayeharibu mambo. Ndugu Islam, leo raddi yangu hii nataka kumjibu yeye kuhusu madai ambayo kwamba ameyatoa kwa maneno yangu niliposema kwamba hawa matalafi wa Ghufail wako na sifa nne, bimaana wako na matusi kwa darsa zao, wako na kejeli na ufedhuli na ubaradhuli. Na yeye kwa sababu amekosa njia ya kuweza kunikamatia kwa kosa langu katika audio niliyotangulia kutoa kama miaka miwili nyuma, dhalalatu shabab almunharifina bismi salafia, upotevu wa vijana waliopinda kwa jina la usalafi, akakosa mahali pa kuweza kunikamatia na kusema kwamba nimekosea au nimesema urongo au nimeongea uhizbi na mambo ya upotevu. Akaonelea ashikilie jambo la kwanza ni neno ubaradhuli. Akalitafsiri hili neno kwa njia anayotaka yeye, pamoja na kuwa amefanya hivyo kusudi ili kuonesha kwamba maneno yangu ni machafu na ili kumfanya msikilizaji awache kunisikia na aone mimi ni muovu.
Lakini namwambia Muhammad Mafuta, man hafara hufratan li akhihi dakhala fihi, yoyote anamchimbia mwenzake shimo basi yeye ndo mwanzo atakayeingia katika shimo hilo. Na namwambia pia, falaysa yadhurru nabhu lkalbi najman walaysa takhafu min humurin usudu, ubwekaji wa umbwa haudhuru nyota, na pia simba hawawe na uoga na punda. Ndugu msikilizaji, huyu Muhammad Mafuta ametafsiri neno la ubaradhuli nililotamka mimi kwa maana hii
na ufidhuli. Watukufu Islamu, baradhuli mwaujua? Kwa huku kwetu baradhuli ni mtu ambaye mwenye kufanywa vibaya, ndio baradhuli. Watoto wa mtaani huko wanamuita maji matamu, huyo ndio baradhuli. Tumeelewana? Au shoga, huyo ni baradhuli, wanaita hivyo. Kwa hiyo sisi kwenye darasa zetu kuna ubaradhuli. Hayo maneno mambo yao si yako kwao huko Lamu, ndio kwenye ubaradhuli huko.
Bila shaka ikiwa umeweza kumsikiliza kwa makini utapata ya kuwa amesema kwamba ubaradhuli huku kwetu maana yake, akaelezea maana yake ni mtu anayefanywa vibaya, akaelezea pia maana yake watu wa huko wanamuita maji matamu, na akatoa maana nyingine ambayo kwamba ni nzito hadi mimi siwezi kuitamka. Mimi nasema kwa kinywa kipana, wewe Muhammad Mafuta, mpaka kufikia kueleza maana ubaradhuli na kuweza kudai ya kuwa mimi nawasingizia nyinyi kwamba muko na ubaradhuli katika darsa zenu, kwa maana hii ambayo kwamba umetangulia wewe kuitaja, bimaana ubaradhuli maana yake ni mume kustarehe kupitia mume mwenzake, na unadai ya kuwa mimi nimekusudia hayo, bimaana katika darsa zenu munafanya hayo. Bila shaka kwa maelezo yako wewe mwenyewe itakuwa unathibitisha ya kuwa haya maneno siyo ya kweli. Kitu cha kwanza ambacho kwamba naomba wasikilizaji waelewe, huyu ameeleza neno baradhuli akasema kwa huku kwetu, yani bimaana kwa huko kwao Tanzania. Hii ni ishara tosha kuonesha kwamba huyu Muhammad Mafuta anajua ya kuwa neno baradhuli kwao liko na maana tofauti na huku Kenya. Ndo maana akasema kwa huku kwetu akikusudia Tanzania.
Watukufu Islamu, baradhuli mwaujua? Kwa huku kwetu baradhuli ni mtu ambaye mwenye kufanywa vibaya.
Lakini yeye kwa sababu anataka kuniwekea mimi tuhuma mbaya na sifa mbovu, hakufanya bidii kujua je, huku Kenya ni nini maana ya ubaradhuli. Akaamua tafsiri kwa maana ya kule, kisha nisingizie mimi kwamba nimedai kwamba ubaradhuli maana yake ni hiyo ambayo kwamba mimi nimekusudia, na huu bila shaka ni uzushi. Namwambia inna hadhihi firya ma laha min mirya, huu ni uzushi ambao kwamba hauna mjadala. Na ili tusifikie hapa tulipofikia, yeye lau angesikia audio yangu vizuri na akajua nimetaja ubaradhuli na akawauliza hawa matalafi wenzake ambao kwamba wako huko, angeondoka katika tatizo ambalo kwamba yuko nalo kwa kuelewa neno baradhuli kwa njia mbaya. Namwambia Muhammad Mafuta, thabbit al-arsha thumma nqush, thabbit al-arsha thumma nqush. Ndugu msikilizaji, bila shaka nitaingia sahihi kufasiri hili neno baradhuli. Kabla kufasiri, ningeomba nimsaidie Muhammad Mafuta na kaida hii nzuri sana. Leo angekuwa nayo hii kaida, hangesumbuka kutafsiri maneno yangu tafsiri mbaya, angeelewa. Kaida nasema inna siyaqa wasibaqa wallihaqa min almuqayyidat. Inna siyaqa, hakika mfumo na mtiririko wa maneno, wasibaqa, na yale maneno yanayotangulia, wallihaqa, na yale maneno yanayofuatia, min almuqayyadat, Ni yenye kumfungamanishia mtu maana ya jumla, akaelewa maana ya neno, maana ya sentensi. Sasa huyu Muhammad Mafuta angeangalia mfumo wa maneno yangu na mtiririko wa maneno yangu na yale maneno niliyoyatanguliza na yanayofuatia, bila shaka angepata kuelewa ni kitu gani nilichokusudia niliposema ubaradhuli, kwa sababu nimetaja nikasema hawa matalafi wa kufeli katika darsa zao usikii isipokuwa matusi, usikii isipokuwa kejeli, usikii isipokuwa ufedhuli, usikii isipokuwa ubaradhuli. Bila shaka kwa mtiririko huu wa maneno na mfumo huu wa maneno, ndugu msikilizaji, je, ni kweli ubaradhuli itakuwa nimekusudia kule mume kustarehe na mume mwenzake, ama huyu amelazimisha tu nyinyi muelewe hivyo? Kwa mtiririko huu na mfumo huu sitakuwa nimekusudia hivyo, lakini huyu yalazimisha iwe hivyo ili muone ubaya wangu. Na haya si mambo mageni kwao hawa matalafi, jambo hili ni la kawaida. Siku za vishogoni walikuja kumsingizia urongo huu huu Sheikh Ali Bahero na Ali Mwinyi ambapo kwamba anajiita Abul Harith, akaweza kusema kwa kinywa kipana kwamba Sheikh Ali Bahero anasema juu ya membar kwamba wao matalafi wa Masjid Aisha wanaofundishana Masjid Aisha wanawafundisha watoto liwat. Haya amesema Ali Mwinyi.
Tukaambiwa Masjidi Aisha kule tufundisha watu kuliwati watoto. Zungumza juu ya mimbar.
Anasema haya maneno kumsingizia Sheikh. Wallahi, mtu wa bangi mlevi hawezi thubutu kusema kwamba watu msikitini wanafundishana liwat, na huu ni urongo. Na tulitoa audio kueleza kwamba Ali Mwinyi amedanganya kwa hili. Kama ni mkweli athibitishe, na kama ni mrongo atubie. Ameshindwa kuthibitisha na ameshindwa kutubia. Kweli hao wafaa waitwe masalafi ama hawa ni matalafi na wafitinishaji waliokuja kuharibu mambo ambayo kwamba yako katika sawasawa na mwelekeo mzuri. Sasa Muhammad Mafuta anamwambia hatua ya kwanza angechukua, angeangalia mfumo wa maneno na mtiririko wa maneno. Hilo lingemtosheleza yeye kufahamu ya kuwa mimi sikukusudia ubaradhuli, bimaana mume kustarehe kupitia mume mwenzake. Hatua ya kwanza ni hiyo. Hatua ya pili, Muhammad Mafuta ilikuwa anatakiwa yeye ajue ya kuwa maadamu Kenya na Tanzania ni nchi mbili tofauti, bila shaka kuna baadhi ya misamiati Kenya yako na maana tofauti na Tanzania. Kuna baadhi ya misamiati Kenya yana maana tofauti na Tanzania. Lakini yeye amefahamu hili, ndo maana hakutaka kuuliza, amewania akadhania kuwa hapo ndipo itakuwa ameniweza na amenipata kwa kosa kubwa mno. Kumbe yeye ndo yuwazidi kudhihirisha tatizo lake na kuambia wewe Muhammad Mafuta, suruale ya kuvuka una lazima gani usimame? Ukisimama suruale hiyo itakuvuka na aibu zako zitadhihiri. Kwa hivyo ni heri tu uchuchumae na utulie, usinang'anie kuongea kuongea. Kila unapoongea unazidi kubainisha ni kiasi gani cha ujinga uliokuwa nao wewe Muhammad Mafuta. Mimi nitatoa tu mfano mdogo. Hapa Kenya tunamuita mamake mama au mamake baba, tunamuita nyanya. Lakini ukienda Tanzania ukisema nyanya ni tomato. Hapa Kenya tunaita pombe kinacholewesha tunaita tembo. Ukienda Tanzania tembo ni ndovu. Hapa Kenya, yani Tanzania kule, rafiki wa mwanamke kwa mwanamke mwenzake anamuita shoga. Lakini huku Kenya utapata rafiki wa kike akimuita mwanamke mwenzake kwa jina hilo ni tusi. Hii yote ni ishara ya kumjulisha Muhammad Mafuta kwamba hizi nchi ni tofauti na baadhi ya misamiati yake yako na maana tofauti kama vile nchi zilivyotofautiana. Hii ni njia ya pili namuelewesha Muhammad Mafuta leo angekuwa yataka kuelewa jina ama neno la baradhuli maana yake nini. Sasa nije, je, Kenya baradhuli maana yake ni nini? Mimi nasema kiuwazi, Wallahu shahidun ala ma aqul, na Allah ni shahidi kwa kile ambacho kwamba nakisema. Nimewauliza karibu wazee watano wenye umri wa kuanzia miaka 50 hadi kuelekea miaka 65, ni nini maana ubaradhuli? Vile alivyotafsiri Muhammad Mafuta, nilisema wacha niwaulize wazee wanaofahamu hii lugha zaidi, labda mimi nimekosea mahali. Na nilipomuuliza mzee wa kwanza ananiambia maana ubaradhuli ni unafiki. Mzee wa pili ameniambia maana ubaradhuli ni urongo. Mzee wa tatu ananiambia maana ubaradhuli ni ufedhuli. Mzee wa nne ananiambia maana ubaradhuli ni uropokaji na kutupatupa maneno pasi na kujali. Hii ndo maana ubaradhuli, na maana hii ndio niliyokusudia mimi, na ni kweli sahihi nimepata msimamo thabiti kusema ya kuwa nyinyi matalafi ni mabaradhuli. Kwanza wewe Muhammad Mafuta, wewe ni baradhuli. Sasa huyu ameshika neno hili akalitafsiri kwa maana anayotaka yeye, kisha akanisingizia mimi akasema kwa hiyo yeye amekusudia sisi katika halaka zetu tuko na ubaradhuli, kwa maana hii ambayo kwamba amekusudia yeye mwanamume kumpanda mwanamume mwenzake.
Watukufu Islamu, baradhuli mwaujua? Kwa huku kwetu baradhuli ni mtu ambaye mwenye kufanywa vibaya, ndio baradhuli. Watoto wa mtaani huko wanamuita maji matamu, huyo ndio baradhuli. Tumeelewana? Au shoga, huyo ni baradhuli, wanaita hivi. Kwa hiyo sisi kwenye darasa zetu tuna ubaradhuli. Hayo maneno mambo yao si yako kwao huko Lamu, ndio kwenye ubaradhuli.
Huu ni urongo wa wazi, lakini nitasema ya kuwa msishangae huyu Muhammad Mafuta kuwa muongo, kwa sababu yeye shekhe wake ni muongo kama yeye. Ikiwa shekhe ni muongo, yeye atakuwaje? Usitarajie kamwe kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda, kama vile usitarajie jino lenye afya katika kinywa kilichooza. Shekhe wake namkusudia nani? Namkusudia Abu Hashim, Allah muongoze. Maanake yuwazeeka vibaya huyu mzee. Yeye huyu mzee ni muongo, ndo maana huyu Muhammad Mafuta pia amekuwa muongo, kwa sababu shekhe wake ni muongo. Na nilitangulia kuthibitisha kwamba Abu Hashim ni muongo pindi alipotoa madai ya kuwa amemwendea Sheikh Muhammad Sharif Famau, Allah mrehemu huko alipo.
Sheikh Muhammad Sharif Famau rahimahullahu ta'ala, tulimfuata wakati wa mwisho mwisho wa uhai wake kule kwa ndugu yetu yule Shekue. Tukamfuata Sheikh Muhammad, bwana, tumekuja sisi twafanya da'wa salafia, wasema nini? Sheikh Muhammad Famau rahimahullah asema fanyeni dawa hii, ni dawa ya haki. Sisi hatukufanya dawa hiyo, lakini hii ni dawa ya haki, fanyeni. Tulikuwa naye Sheikh Muhammad rahimahullah rahmatan wasi'a, Sheikh Muhammad Famau rahimahullah akathibitisha kwamba dawa hii ni ya haki, hata kama yeye hakuifanya, lakini dawa hii ni ya haki, fanyeni.
Anasema mwendee Sheikh Muhammad Sharif Famau, na Sheikh Muhammad Sharif Famau akasema da'wa salafia ni ya haki hata kama hajailingania. Subhanallah, kweli bidii aliyokuwa nao Muhammad Sharif Famau kuisema haki, yadhudu anil haqi, yadhudu anil haqi wa yubayinu alhaqa wa yad'u ila alhaqi, anaibainisha haki, anaitetea haki. Kweli atajua dawa salafia ya haki alafu asilinganie? Alafu bidii yote aliyofanya Muhammad Sharif Famau, ile dawa yote aliyofanya. Kwa hiyo huyu Abu Hashim anamaanisha kuwa Muhammad Sharif Famau amefanya dawa ya batil miaka yote ile, kwa sababu alijua dawa ya haki ni salafi na hakulingania. Kwa hiyo amefanya dawa ya batil. Kisha baadaye huyu Muhammad Sharif Famau au ameijua haki, dawa salafia ni haki, na asilinganie. Kisha wewe Muhammad, wewe Abu Hashim waenda kwake wachukua nasaha mtu ambao kwamba arafa alhaqa wa ma daa ilayhi, arafa alhaqa wa ma dhada anhu, amejua haki hakulingania, amejua haki hajitetea, ambao kwamba ni dawa salafia, kisha wewe wachukua kwake nasaha. Bila shaka tilka idhan qismatun dhiza. Huu tu si urongo wake peke yake huyo Abu Hashim. Urongo wake wa pili Abu Hashim ni pale alipoongea maneno ya dhulma kabisa kumuongelea Sheikh Yusuf Abdu, Allah muhifadhi.
Msanii wewe utazungumza nini? We msanii, we fani yako ni kuimba, fani yako inajulikana Kenya nzima na East Africa nzima inajua kwamba fani yako wewe ni kuimba. Utasemaje khutba kwamba hawa salafiyin hawa wanajiona wana ujbu? Ujbu iko wapi? Wewe unajua ujbu wewe? Wewe unajua kuimba. Kuimba unajua, hujui ujbu, hujui lolote, si talib ilm, si shekhe, si khatib, si lolote. Wewe ni msanii mwimbaji.
Hivi ni kweli hii East Africa nzima, dunia nzima inamtambua Sheikh Yusuf Abdu ni msanii tu, haimtambui kama dai? Kenya hii inamtambua Sheikh Yusuf Abdu ni msanii tu, haimtambui ni dai, kama huu mzee si mrongo. Na hivi ni kweli Sheikh Yusuf Abdu si talib ilm, Sheikh Yusuf Abdu si shekhe, si khatibu, si chochote. Ni kweli hii kweli ndo manhaji salafi, hii kweli ndo haki, ama huu ni uhuni na ubaradhuli na ufedhuli? Lakini mimi nitasema kuwa huu mzee yuapiswa vibaya, huu mzee yuapiswa, ndo maana anaongea maneno kama haya. Ni laiti ni bora angenyamaza, maanake huko anapoelekea ni pabaya zaidi. Yuapiswa mzee. Ndo maana hata Nurain, Sheikh Nurain Allah muhifadhi, amethibitisha kwamba huyo Abu Hashim ni mwongo, bali akasema Abu Hashim yuko na mambo matatu: yuko na ujinga, yuko na urongo, yuko na talbis, yuko na khiana.
Katika muhadhara huu wa mwisho niliyotaja anwani yake sahihi, Abu Hashim amekusanya ndani yake vitu vitatu. Amekusanya aljahl walkadhib, au vitu vinne: aljahl walkadhib waltalbis walkhiyana.
Lakini kweli huyu mzee yafaa tumpatie udhuru, yuapiswa vibaya. Ndo maana Abu Muawiya akasema ya kuwa huyu mzee yuko na utoto. Kupiswa ni kurudi katika utoto, na huyu mzee yuko na utoto.
Wacha bana mambo ya kitoto mzee Abu Hashim. Haya ni mambo ya kitoto. Hautuwezi sisi watu wazima kutufanyia haya mambo. Haya mambo qawaid shar'iyya, hatuwezi kuyakubali. Haya mambo walikuwa wafanye watoto wa mutawassita, walikuwa wafanye watoto wa thanawia, alafu wapewe nasaha kwamba hayo mnayofanya ni mambo ya kitoto. Sisi tunaona haya kukwambia mambo haya mtu mzima.
Umesikia Abu Muawiya amethibitisha kwamba huyu mzee yuko na utoto. Hii yote ni alama ya kuonesha huyu mzee yuapiswa vibaya, yuapiswa vibaya. Kisha baada haya yote yuaje Imamu Ghufaili Abdallah Humaid yuasema ya kuwa ukimsikia mtu anamuongelea vibaya Abu Hashim basi huyo ni mubtadi.
Mukimsikia yoyote amzungumza vibaya Sheikh Abu Hashim huyu hapa Mombasa, ujue ni mtu wa bid'a, hata usishuku. Hadha mubtadi', haiwezekani.
Abu Hashim kwani ni nani? Mtu ambaye kwamba ni mrongo, mtu ambaye kwamba ni jahil, mtu ambaye kwamba yuko na khiana, mtu ambaye kwamba yuko na talbis. Tukimwongelea ndo tuwa mubtadi, na tuwe mubtadi, hamna tatizo. Lakini tunasema haki ni lazima tutaibainisha. Mpaka hapa natumai mshaelewa ni nini maana ubaradhuli, na mshaona ni njama gani aliyokuwa nao huyu Muhammad Mafuta kutafsiri hili neno kwa maana chafu mno, ili mimi nionekane mbaya. Na pia mkitaka kujua ya kuwa huyu Muhammad Mafuta ni muhuni, ni muhuni, angalia alipokuwa akitafsiri hili neno baradhuli, akasema kwamba tabia ya mume kumparaga mume mwenzake iko sehemu gani?
Na ufidhuli.
Watukufu Islamu, baradhuli mwaujua? Kwa huku kwetu baradhuli ni mtu ambaye mwenye kufanywa vibaya, ndio baradhuli. Watoto wa mtaani huko wanamuita maji matamu, huyo ndio baradhuli. Tumeelewana?
Au shoga, huyo ni baradhuli, wanaita hivi. Kwa hiyo sisi kwenye darasa zetu tuna ubaradhuli. Hayo maneno mambo yao si yako kwao huko Lamu, ndio kwenye ubaradhuli huko.
Mimi siwezi kukuiga wewe nikasema na hiyo tabia pia kwenu iko, lakini nitasema iwapo kwenu iko, wale wanaofanya hivyo Allah kwanza awasamehe kisha waongoze kwa barabara ya haki. Na iwapo kwetu iko, Allah tabaraka wa taala wasamehe wanaofanya hivyo na waongoze barabara ya haki. Lakini hivyo unavyoongelea hao watu wa Lamu kwa tabia hiyo mbaya, ndo mashehe wao walipata tabu wakaumia vifua Kisauni kukufundisha wewe ambao kwamba ni kichwa maji mpaka saa hii huelewi, mpaka saa hii ni jiwe gumu hufahamu. Waliumia vifua kukufundisha wewe Kisauni hao wagunya ambao kwamba wasema Lamu kwao kuna tabia chafu hiyo. Lakini hii ni shukrani ya punda ni teke, ndo hii ndo wewe Muhammad Mafuta. Nikimalizia ndugu msikilizaji, tunakuja sasa, je, hawa matalafi wa Ghufeli kina Muhammad Mafuta, kina Abdallah Humeid, kina Abu Hashim na wengineo mfano wao, je, wako na matusi katika darsa zao ama hawana? Wako nao. Wako nao matusi katika darsa zao. Kwanza, tusi ya kwanza, Abdallah Humeid alikuwa akiongelea uharamu wa kusherehekea birthday, akawaita watu wapumbavu kweli kweli. Amewaita watu wapumbavu kweli kweli kwa sababu wanasherehekea nini? Wanasherehekea birthday.
Na hapa pia utashangazwa na watu wengine, eti kuna watu mpaka leo baba zima la sherehekea birthday. Pumbavu kweli kweli, jibaba zima la sherehekea birthday.
Huu ndo usulubu wa manhaju salafi. Hii ndo haki ambayo kwamba wao wanajipiga vifua kuitetea, kutukana watu. Hivyo tu la, bali pia alipotaka kumnasihi Kipozeo alimuita mpuuzi. Yule ni mtu yuko katika dawa muda mrefu, yule ni mzee aliyokuzidi umri. Allah muongoze kwa haki na amthibitishe kwa haki. Wewe unamuita mpuuzi, kama humuheshimu kwa elimu aliyokuwa nayo, basi muheshimu kwa umri wake, unamuita mpuuzi.
Bwana mmoja namuona aitwa Kipozeo, ni mtu mpuzi mpuzi kikweli, maal asaf, si mtansameh kutumia lugha hii, pamoja na kuwa mahizbi hapa Mombasa akija humchukua akamzungusha misikiti yao, lakini alafu mtakubaliana na mimi kuwa huyu mtu ni mpuzi.
Kisha hiyo ndo manhaji ya haki unaitetea wewe. Huu ni uhuni wa maskani kwa wale watu wanaokula miraa na kuvuta bangi na kuvuta sigara, ndo maneno haya wanaoyasema. Si mtu ambao kwamba yuko katika barabara ya sawa manhaju salafi ndio aseme maneno haya. Usikie vizuri wewe Dilele, sikia maneno haya vizuri. Hivyo tu la, huyu Dilele alifikia wakati hadi kuwaita mashehe wetu kwa majina ya wanyama ambao kwamba ni najis, wanyama ambao kwamba ni haramu kuliwa, akawaita kwamba ni mashehe wetu.
Na hawa kwetu siwataji kwa sababu taletewa barua za mawakili wale waateni wale kule nje, haina haja ni wataje. Hawa wa hapa nyi wenyewe mwawafahamu. Walmunkhaniqatu walmawqudatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, hawa wafahamiki. Sijiite Masjid at-Tauhid kisha mkaanza kualika walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, mkao mwatia tu ndani ya msikiti. La,
Munkhanika ni mnyama aliyokufa kwa kunyongwa, na wanyama wengine wakufa kwa kuanguka juu mpaka chini, na wengine kwa kufa kwa kugongana pembe, na mwingine kwa kufa kwa kugongwa, kupigwa na kitu kizito kichwani hadi kufa. Hao wanyama najisi, haifai waliwe, ndo akawabandikiza kwamba ni mashehe wetu kwa jina hilo. Wewe Abdallah Hamedi, tuambie hii ni manhaji gani umetoa? Nyinyi mwasema mwafuata masahaba na watu wema. Ni wapi katika watu wema walipowaita wacha hawa mashehe wetu Ahlus Sunna wal Jamaa mubtadia katika i'tizal kuwaita munkhanika na mawqudha? Kama huu si uhuni watu wa bangi uliokuwa nao wewe Abdallah Hamedi, huu wote ni uhuni.
Mashekhe waenda mbio msikiti Mambrui wa Sunni ufunguliwe kwa bidii yao na juhudi zao, kisha wewe unakuja kuwapatia makhurafi nguvu zaidi baada ya kuwa mpata masikitiko, msikiti wa Sunni umefunguliwa katika ngome ya bid'a, wamesikitika na kuhuzunishwa na hilo, wewe wafurahisha kwa kuwaita hawa mashehe kwamba ni munkhaniqa, ni mauqudha, ni mutaraddia. Hii ni manhaji gani? Huu ni uhuni na utalafi na ubaradhuli na ufedhuli mliokuwa nao nyinyi. Si hivyo tu, bal akaja kutafsiri aya ambayo kwamba hata masufi hawezi tafsiri hivyo, hata mashia hawezi tafsiri hivyo, hata yoyote jahili hawezi tafsiri hivyo. Akasema munkhaniqa na mawqudha na mutaraddia ni hawa mashekhe wetu. Kisha baada ya akisema hurrimat alaikum, mumeharamishiwa, ni haramu musiketi chini yao.
Ndio pale ukasirika wakiambiwa pale ndani pana walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u, na wote hawa ni hurrimat alaikum, msikae na wao.
Hii tafsiri umeitoa wapi wewe Abdallah Humeid? Ama ni kwa sababu ulisoma Dammaj miezi 6, sasa elimu ya miezi 6 imekuwa na dharubu kwako? Hii tafsiri umetoa wapi? Na mpaka leo haujatubia. Na kupitia maneno ya Abu Hashim kwamba mtu ikiwa amekosea hadharani atubie hadharani, na ikiwa amekosea akakosolewa abakie kwa makosa yake vile vile, huyo ni hizbi.
Tulielezea wiki zilizopita kwamba wale ambao walimkosea Allah kwa dhahiri mbele za watu katika mimbar siku ya Ijumaa wanatakiwa watubie na makosa yale vile vile mbele za watu siku ya Ijumaa. Asimame kwa vile alifanya kosa basi atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Na tulisema anatakiwa atubie vile vile mbele za Allah. Ndio Uislamu, Uislamu ndio huo. Ukimkosea Allah unatubia. Mtu akikosea anakosolewa na anaelekezwa, anatakiwa akubali. Na mwanadamu anakosea. Sasa hao wanakosea, wakiambiwa wataraja wanakataa. Sasa hii ndio maana wamekuwa ni watu wa bid'a, sababu watu wa bid'a ndio hivyo, wakiambiwa wamekosea wao hawakubali, wanaendelea tu na makosa yao, hawataki kutaraja, hawataki kutubia. Kwa hiyo mahizbi nao wamekuwa ni watu wa bid'a.
Kwa hivyo Abdallah Humeid ni jihizbi kubwa mno. Mtu akikosolewa hadharani, akikosea hadharani, ajikosoe hadharani, na akikosolewa kata kuhutubia, huyo ni hizbi. Kwa hivyo ni jihizbi kubwa mno, jihizbi kubwa baya kabisa. Haya ni matusi ambayo kwamba wako nao matalafi wa kufeli. Njoo katika kejeli, ndo hatuwawezi katika kejeli. Huyu Abdul Hamid huyu alikuja kutoa audio baada ya kuwa Saudia wameweka uhuru wa wanawake kuvaa niqab ama wasivae, akaja kutoa audio kuongea ufedhuli. Angalia, amuita nyanya wa watu, anamuita, anasema ya kuwa ana meno kama ya sungura. Yahusiana nini meno yake kama sungura? Alafu yeye akisikia audio akajua ana meno kama sungura, amenufaika nini? Ameongoka kwa lipi? Amepata hoja gani kwako? Huu ndo ufedhuli na ubaradhuli tunaokusudia. Huu ndo uhuni mliokuwa nao nyinyi matalafi wa kufeli. Ulikuwa wewe mbona usifanye ghadhul basari basi? Waona mpaka meno yake pia wasifia. Na ukisema kwamba yeye yuko na meno kama sungura, umemkosoa yeye na tatizo hilo ni lake, ama tatizo hilo ni Allah ndo amemjalia awe na meno hayo kama ya sungura? Siku zote ukisema nyumba ni mbaya, ubaya wa nyumba haurudi kwa nyumba, unarudi kwa mjenzi wa nyumba. Kwa hiyo ukisema yeye ana meno kama sungura, unakusudia aliyompatia meno hayo ni Allah tabaraka wa taala. Pia huyu Abdul Hamid yeye ndo yuko na kejeli, yuko na kejeli pia, anazo kejeli. Kejeli gani anazo? Hebu msikieni.
Lakini nikuulize swali, wewe uliobaki hapa Mombasa wala viazi vya karai na bajia kwa mfano, utakuwa sawa na yule alikwenda Yemen miezi mitatu? Yeye alikuwa hapa na kule, mfano yani. Si kweli huu mfano wanaozungumza wao si kweli.
Lakini kikweli, kwa mfano, mtakuwa sawa kweli? Mtu amekwenda kula khubzi yabis kule na maharagwe na nini na kudam zile, waisikia tu hiyo kudam hata hujaiona. Akakaa kule akala ngumu kule, kisha akarudi, kisha mko sawa, wewe umeketi kwa baba yako na mama yako, walala ukila.
Alafu huyu baadaye yuko na utoto pia, yuko na utoto pia. Subhanallah, angalieni haya ni maneno gani ambayo kwamba yaongea. Mara mketi kwa babako na mamako wala viazi karai, mara hujakula mkate wa kudam, mara haujui mkate wa kudam. Huu ni utoto na upuuzi. Uko na maana gani? Uko na faida gani? Tahadi gani hii ambayo kwamba watoa? Haya yote ni mambo ambayo kwamba hawa matalafi wa ghufeli wako nayo, hawa matalafi wa ghufeli wako nayo. Kwa hii wanaopigania si manhaju salafi, ni uhuni wa kimaskani. Ndugu msikilizaji, nimetangulia kueleza kwamba Muhammad Mafuta anasifika na sifa kwamba idha khasama fajara, akigombana yafanya uovu. Pili, tumeongelea ni nini maana ya ubaradhuli, tukaeleza njia tatu. Njia ya kwanza, angalie mtiririko wa maneno na mpangilio wa maneno, atajua kwamba ubaradhuli sijakusudia maana mbovu aliyokusudia yeye. Kitu cha tatu pia nimetumia kumweleza kwamba nchi zikitofautiana misamiati yake pia inatofautiana kimaana. Kitu cha nne nimeelezea nini ni maana ubaradhuli, na kitu cha tano nimethibitisha, je, hawa matalafi wa ghufeli wako na ufedhuli na kejeli na ubaradhuli na matusi, na yote hayo yameshabainika insha Allah. Audio inayokuja, radi ya tatu inayokuja ni kuja kuongelea hili jambo la mtu kubainisha watu fulani kwa majina yao kwamba ni mahizbi wale, mubtadia wale. Yeye Muhammad Mafuta ametoa kauli ya Fauzani na kuonesha kwamba hiyo ndo hoja kwamba Fauzani jambo hili halipingi bali yaliunga mkono, lakini amefanya ubaranganya ndani yake, amefanya ubaranganya ndani yake. Na inshallah haya yote tutabainisha kwa audio inayofuatia. Mpaka hapa, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.